Ni mkataba baina ya TANESCO na kampuni la HERO Link. Mheshimiwa Spika, hili kampuni la HERO Link ambalo ndio limepewa jukumu wananchi wakitaka kupiga simu wapige kwao kwa ajili ya mito ya simu, hasa simu hizi za dharura. Mheshimiwa Spika, wananchi wetu wameonewa sana na huu mkataba wa TANESCO na HERO Link. Kwanza haifahamiki vizuri HERO Link alitoka wapi, na maamuzi yakafanya ya kuondoa vituo vya mito ya simu kwenye mikoa yakawa centralized pale Dar es Salaam. Wananchi wanalazimika sasa hivi mpaka wapige simu Dar es Salaam, halafu ndio wapokelewe, ndio waende kutatuliwa hitilafu zao za umeme. Watu wameunguza vifaa vyao, viwanda vimeungua, nyumba zimeungua, huduma mpaka upige Dar es Salaam simu. Na uwezo wa HERO Link mpaka sasa hivi kupokea simu kwa siku ni 30% tu. Maanake 70% yote wananchi hawapati huduma. Kwa hiyo kwa siku wananchi wanapiga simu 70% hawapati huduma. Unategemea nini Mheshimiwa Spika? Upige simu, kiwanda kinaungua, nyumba inaungua. Lakini la pili, kulazimika kulipa, unalipia huduma kwa wateja. Hivi kwanza tueleze hizi fedha anapewa nani? Anapewa nani hizi fedha? Ukipiga simu Vodacom au kampuni lolote ile la simu kwenye mambo ya dharura hakuna malipo, polisi hakuna malipo. Leo wanalipia wananchi usiku wa manane, nyumba inaungua, utapata wapi fedha kwenye simu? Lakini haya yamewezekana na hilo kampuni la HERO Link hatujui nani kalileta na kwa sababu zipi. Mheshimiwa Spika, lakini zinavuja siri za
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
naomba dakika moja tu.
Sekunde 30.
Mheshimiwa Spika, ninaomba sana maamuzi kwanza, mkataba huu wa HERO Link uvunjwe haraka na hivi vituo virejeshwe kwenye maeneo zirejeshwe kwenye, na hivi vituo virejeshwe vifanye kazi kama vilivyokuwa vinafanya dhamani. Na mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuelezwe leo tunaona, oh, asante.
Asante sana. Asante sana. Shukrani.